Bondia Hassan Mwakinyo mnamo tarehe 7 mwezi wa 3 majira ya saa 11 asubuhi akionekana akiwa amefanya tukio la kinyama na tukio ambalo si la kibinadamu kabisa. Na watu wengi tunamfahamu Hassan Mwakinyo ni kama bondia mwakilishi mwa nchi ya Tanzania na ni mtu ambaye anatuwakilisha vyema. Sasa kwa tukio ambalo kaenda kulifanya, kaenda kuvunja mioyo ya watu wengi sana, na watu wengi sana katika jiji la Tanga wameenda kuhuzunishwa na kitendo ambacho amekifanya Mwakinyo. Hasa kitendo alichokifanya tuseme si kitendo cha kibinadamu, afu na tukitambua huu ni mwezi wa Ramadhani na Wakristo wako ni mwezi wa Kwaresma. Sasa inabidi kufanya matendo ambayo ni ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, na tukitambua Hassan Mwakinyo ni Muislamu ambaye ni amesilimu dini na ni Muislamu pure kabisa. Sasa kwa kitendo ambacho amekifanya cha kumkatakata mtu mapanga na kumchoma visu na kumfungulia mbwa waweze kumzuru, ni kitendo ambacho ni kiovu ambacho kinabidi kichukuliwe sheria za ndani kabisa. Sasa tunakuta baada ya kufanya hicho kitendo, Hassan Mwakinyo akiwa ameenda kukiri kwamba mimi hata nikienda kupelekwa polisi kwa sababu na connection ya watu wakubwa zaidi, najua sitakaa na watu wanaweza wakantoa. Lakini tusiegemee sana upande mmoja kusema kwamba Mwakinyo kaenda kufanya ile kosa na hichi kitu kwa kupenda. Wenda tusikilize na upande wa pili. Sasa upande wa pili kwa huyu jamaa ambaye kaenda kujeruhiwa, yeye anakiri ya kwamba alikuwa ametoka nyumbani majira ya saa 10 na kwenda katika mishemishe zake. Sasa yeye anadai kwamba kazi yake kuu haswa haswa ni uvuvi wa samaki, na kama tunavyojua jijini Tanga kuna ufuko wa bahari ambako umepita pale bahari ya Hindi. Kwa hiyo yeye shughuli zake zote huwa anazifanya shughuli za uvuvi katika yale maeneo. Sasa baada ya kutoka nyumbani kwake, hasa siku hiyo alikuwa ameweza kupata kazi ya kubeba nguzo. Yaani kuna sehemu nguzo zilikuwa zimechimbwa, sasa nguzo zilikuwa wanataka kuziweka ili TANESCO wafanye kazi yao. Sasa ndio ikawa kimetokea kibarua, kwa ikamlazimu huyo kijana aamke asubuhi kwa kudaamka ili aweze kwenda katika eneo la tukio. Sasa kipindi anaenda njiani, yani tuseme kwenye fensi ya Mwakinyo ambayo ni fensi ya wavu kwa nje, kulikuwa kuna nazi kama zimepangwa hivi kwa madai anavyosema huyu kijana, kwa sababu tulivyomtembelea hospitali ameenda kufunguka mazito. Sasa baada ya kuzikuta hizo nazi akawa ameamua kuzibeba, yani kuzichukua, kwa sababu kuna minazi mingi ambao iko pembezoni mwa nyumba ya Mwakinyo. Kwa hiyo kipindi anachukua hizo nazi, anavyotembea mbele hiyo majira saa 11, kwa sababu tunajua huyu ni bondia na muda mwingi asubuhi huwa anajidamka mida ya saa 9 alfajiri, kwa yeye Mwakinyo anavyodai kwamba alikuwa ameenda kufanya mazoezi yake ya kuweka fitness mwili ukae sawa. Sasa kipindi anarudi ndo akamkuta huyo kijana ametoka. Sasa yeye hakujua kwamba huyo kijana hizo nazi alikuwa amezichukua yeye, akadai kwamba tayari atakuwa ni mwizi, kwa sababu haiwezekani huo muda mtu atembee katika nyumba ya watu bila kitu chochote, yani bila kuwa na mambo yoyote. Afu na kijana alikuwa anamtilia mashaka. Sasa akaamua kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu tunajua hawa mabondia huwa wanakuwa wana hasira kali sana na huwa wanakuwa wana jazba sana, ndio maana wanashauriwa sana wasiweze kuwapiga wenza wao, kama ambavyo wanajeshi wanashauriwa wakiwa katika ndoa zao hawaruhusiwi kufanya tukio lolote. Sasa ndio Mwakinyo akaamua kuchukua sheria mkononi, hakutaka kumpatia nafasi huyu kijana aweze kujitetea kwa namna yoyote ile. Yeye akadiliki moja kwa moja kuanza kumwadhibu. Cha kwanza kijana huyu anachokiongea ni tuchukue hata dakika 2 kumwombea, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuokoa katika hali ya umauti na ameweza kumweka katika hali ya neema, kwa sababu kwa vile ambavyo alishambuliwa mpaka sasa tusingekuwa tunaongea haya, na mtu aliyotokea kwenda kumpeleka hospitali, Mungu ambariki na watu wote tutokee kumwombea angalau kwa dakika 2 au 3. Sasa kitu ambacho nataka nikushauri ndugu mfuatiliaji wa channel hii, kama hujasubscribe channel hii, Jaribu kusubscribe, comment na kushare ili kuendelea kupata update ambazo zinaendelea, kwa sababu kitu ambacho tunawaletea ni kitu ambacho ni story ambazo zimejificha, lakini tunawaletea kiundani zaidi ili muweze kujua vitu gani ambavyo vinajiri. Sasa niwaendelezee pale ambako niuko waishia kwamba Mwakinyo kipindi ametoka mazoezini akaamua kumchukua kijana na kuanza kumwadhibu na kumwambia kwamba hii itakuwa ni fundisho kwa vijana wote ambao wanafanya haya matendo. Yeye akajua kwamba huyu kijana atakuwa ni mwizi. Sasa akaanza kijana yule, baada alihitaji nafasi ya kujitetea kama yeye anavyoeleza akiwa hospitali, lakini Hassan Mwakinyo hakumpa hiyo nafasi ya kujitetea na akaanza kumwadhibu. Yani kumwadhibu kwa namna gani? Cha kwanza anasema ule kijana wakati anaingizwa ndani, mke wa Hassan Mwakinyo alimwambia Mwakinyo, naomba hayo matukio yako usiyafanye katika nyumba yangu, yani ukafanyie huko kwingine. Yani inavyoonekana kama Hassan Mwakinyo haya matukio hajaanza leo, ni matukio yake ambayo ni endelevu. Sasa sijajua ni kwa nini ameamua kufanya hili tukio kwa huu msimu ambao ni wa Ramadhani na msimu ambao ni wa Kwaresma, kwa sababu inatakiwa tufanye mambo ambayo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu ili aweze kuturehemu na mambo ambayo tunafanya hapa duniani. Sasa kijana yule akasema kwamba akachukua kisu na akaanza kumpiga. Kwanza alimpiga na shoka maeneo ya kichwani, na nadhani kama mnavyoona hapo kwenye skrini maeneo ya kichwani ambapo madaktari wameweza kuhangaika na wameweza kumtibia. Ndio maana nimesema Mwenyezi Mungu ashukuriwe sana kwa sababu ni mwingi wa heri wa rehema mpaka kumponyesha huyu kijana, kwa sababu maeneo aliyopigwa ni maeneo mabaya sana ambako damu nyingi zilimtoka. Sasa baada ya kumfanyia hivyo, akachukua shoka akampiga tena maeneo ya mguuni, ambako hapo mnamuona amepigwa, amewekewa POP maeneo ya mguuni, yani alikuwa anataka kukata mguu, lakini Mwenyezi Mungu kampigania mpaka sasa yu hai. Sasa baada ya hapo akaamua kwenda kuyafungulia maumbwa, kwa sababu yule kijana anasema kwamba maumbwa yalikuwa 12 yakaanza kumshambulia, na ukimuona utamuonea huruma sana, kwa sababu ameng'atwa maeneo ya mgongoni na mikononi humu kang'atwa sana sana. Yani ni kitu ambacho kinastaajabisha na ni kitu ambacho kinatia huzuni. Kama wewe ni binadamu ungekuwa, yani just imagine, jaribu kuvaa huo uhusika, angekuwa ni ndugu yako kafanyiwa hichi kitendo, je, mngeshauri kwa serikali itoe hukumu gani? Kwa sababu hichi kitendo ni kitendo ambacho ni kiovu sana. Hebu jaribu kushusha comment section hapo chini kwamba Hassan Mwakinyo apewe hukumu gani kwa hichi kitendo alichokifanya, kwa sababu hawa watu ambao amewafanyia na ndio watu ambao wanamsapoti kwenye mkoa wake, akiweka pambano lolote ambalo ni la nyumbani, hawa watu ndio wanaotoa viingilio na kuingia ndani ili kwenda kumsapoti mwanaye. Sasa yeye ameweza kuvunja uaminifu kwa eneo ambalo anatoka, na vijana wengi kwa sasa ukiangalia katika eneo wanaloishi wameandamana vijana kwa mpaka takwimu ya saizi vijana wako zaidi ya vijana 100 wameandamana kuandika mabango kwamba hawamtaki Hassan Mwakinyo, wanataka ahame katika lile eneo kwa sababu kitendo alichokifanya ni kitendo cha kinyama, ni kitendo ambacho hakifai katika jamii, kwa sababu kaenda kufanya kitu ambacho hakistahili katika jamii. Yaani kitendo ambacho ni cha kinyama sana. Kikubwa tu cha kufanya, kwanza serikali imeshaingia kati na mpaka sasa tunapoongea wameshamkamata Hassan Mwakinyo na tayari yuko rumande. Sasa watu wengi wanahitaji kujua kwamba tayari mwanasheria wa Mwakinyo naye kaenda, kwa sababu tunajua mabondia huwa kila mtu ana mwanasheria wake, kwa sababu ni huwa wanaenda kupigana nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima awe na mwanasheria, kwa sababu kosa atakalofanya lazima itokee mtu ambaye anaweza akaenda kumtetea. Sasa mwanasheria wake naye tumepata kuzungumza naye mawili matatu, kasema kwamba yuko analifanyia uchunguzi hili swala, aone hili swala linakaeje na hili swala lipo kwa namna gani, kwa sababu yeye mwenyewe hajapendezewa na hichi kitendo ambacho Hassan Mwakinyo kakifanya, kwa sababu tayari Kashaenda kupoteza mashabiki zake ambao wengi wanamshabikia na wengi wanamshabikia kwamba ni mtu ambaye anawapatia influencing mabondia wote ambao wapo kwa Tanzania, na kwa sababu yeye ndio mtu ambaye amepiga hatua kwa upande wa ngumi za Tanzania na akachukua mataji tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima akae chini alitathmini, kwa sababu tayari taswira ambayo imeonekana ni taswira ambayo ni mbaya na haifai machoni pa jamii. Tumepata nafasi kwa sababu kina Dullah Mbabe wameweza kuongea baadhi ya machache, kina nani mtu kutoka Morogoro Twa akaweza kuongea baadhi ya mambo machache ambayo yameweza kupatikana sasa, na Mandonga akaweza kuzungumza kwa sababu wamesema kwamba huyu ni mtu ambaye walikuwa wanamfuatilia na ni mtu ambaye alikuwa anawainfluence kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kwa mambo ambayo haya ameweza kuyafanya ni mambo ambayo yanastahajabisha katika jamii na ni mambo ambayo yanahuzunisha, na kwa sababu jeshi la polisi limeweza kuingilia hili swala, kwa sababu serikali ndio saizi tumeiachia mamlaka ya kuweza kulishughulikia, kwa sababu watu wengi tumeshaenda hospitali na tumeshaweza kwenda kumuona huyu kijana na baba wa mtoto ameweza kutokea, kwa sababu hili tukio linapotokea mwenyekiti ndio aliweza kuingia na akaweza kumsaidia huyu kijana mpaka sasa yuko hospitali. Kwa hali yake mpaka sasa madaktari wameweza kusema anaendelea vizuri, ila wanasema alipata majeraha ambao upande wa kichwani na upande wa miguuni. Kwa hiyo wameweza kumsaidia, wameweza kumshona lile jeraha ambalo wameweza kulipata, na upande wa mguuni wameweza kuliweka vizuri jeraha lake, na wameweza kumfanyia tuseme kama ni ka surgery kadogo, yani ka operation kadogo ambako kwenye mguu, kwa sababu aliweza kukatwa, kuna mfupa ambao upo hapa mguuni, nadhani watu wengi mnaufahamu. Kwa hiyo ule ndio uliweza kukatwa na shoka. Nadhani kwa mtu ambaye ameshaweza kupata majeraha yoyote au kupata ajali, nadhani anajua maumivu ambayo huyu kijana anayapitia. Ndio maana kuna muda tunasema kwamba katika maisha haya tunayoyapitia kwamba kuna muda inabidi maamuzi ambayo unayafanya, jaribu kufanya maamuzi yale ambayo ni ya busara, ambayo imagine ungepewa hayo maamuzi wewe au ungefanyiwa wewe, je, ungejisikiaje na ungekuwa katika hali gani? Ndio maana nasema kwamba ni bora ukafanya maamuzi ukiwa umetulia na ukiwa una busara kubwa sana. Ndio maana nasema busara ya mtu ni kukaa kimya. Pale ambapo unakaa kimya ukampatia mtu nafasi ya kujitetea na nafasi ya kumsikiliza, ndio busara pekee. Kwa sababu huyu ni bondia ambaye kapigana mapambano mengi sana, kapigana mapambano Kenya, kapigana mapambano USA ambako United States of America, kapigana mapambano Japan. Sasa kwa haya matukio ambayo anayafanya, tayari anaweza kupoteza soko la ngumi barani Afrika, lionekane kwamba ni watu ambao hawajastaarabika, ni watu ambao wanapambania maslahi kuliko kupambania utu wa mtu ambao wapo naye. Sasa kikubwa tu nikukumbushe, kama hujasubscribe channel hii, jaribu kusubscribe, comment na kushare kwa ndugu jamaa marafiki. Pia usisahau kucomment hapo chini, kwa sababu komenti zako ndizo zitakazoweza kuisaidia serikali kutoa maamuzi ambayo ni sahihi kwa Hassan Mwakinyo. Nadhani watu wengi tunampenda huyu bondia, lakini kwa hichi kitendo alichokifanya ni kitendo cha kinyama, tena cha kinyama cha kinyama kabisa, kwa sababu hata Qur'ani, hata maandiko ya Bible yanasema kwamba utu ndio kitu pekee ambacho kinamweka mwanadamu katika hali stahiki katika maisha ambayo tunayaishi. Sasa yeye Hassan Mwakinyo kapoteza utu, na yeye anachodai, muda mwingine kuna vitu vingine pesa haiwezi kufanya, lakini yeye anajua kwamba pesa zake alizonazo, umaarufu alionao unaweza ukamsaidia. Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho tunakiomba serikali ifanye maamuzi ya busara kwa Hassan Mwakinyo kwa kitu alichokifanya. Ikiwezekana ahukumiwe tu hata akae jela kwa mwaka mzima, ajifunze kwamba kitu alichokifanya si kitu sahihi. Kama sio kukaa jela, basi afungiwe kupigana ngumi hata takriban kwa miaka 3. Ila hiyo nimeongea kwa kutoa ushauri kwa serikali, ila sijamaanisha kwamba ifanyike hivyo, ila tutaangalia na upande wa pili tuhuma zimekaaje. See and until you are next time, ciao. I hope umefurahishwa na kitu ambacho tumeweza kuwaletea habari ambayo ni Kwa sehemu inahuzunisha, lakini imetupatia funzo kubwa sana.